أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم. صلوا على محمد وآل محمد. Tumekuwa tukizungumzia mada hii na tukazungumzia kwamba Waislamu tunatakiwa tumfahamu adui ni nani na anafanya kazi namna gani ya kupambana na nidhamu ya Mwenyezi Mungu, kupambana na Uislamu, kupambana na ubinadamu kwa ajili ya malengo ya kuweza kutawala dunia nzima kwa misingi ile ya kitaghuti. Na tumeainisha vizuri ni nani anayefanya kazi hii na malengo yao ni malengo gani. Tukasema moja katika malengo ya kuwatawala wanadamu ni kuvuruga msingi wenyewe wa jamii, msingi wa maendeleo, na msingi huu ni familia, msingi huu ni mwanamke. Ndio tukasema kuna ile movement ya feminism ambayo inadai haki za mwanamke na kadhalika. Lakini kama tulivyozungumza katika madai ya hawa feminist, malengo yao ni kwamba wanataka mwanamke avunje kabisa kitu kinachoitwa pingu za kuwa mke, manake swala la ndoa lisiwepo. Na hili nitapenda tena niwakumbushe kwamba ilikuwa ni tamko la watu hawa toka enzi ile ya miaka ya 70. Kwa mfano, tamko hili nalirudia tena kwa ajili kuwakumbusha tu. Anasema, the end of the institution of marriage is necessary, kwa maana kukomesha, kumaliza hii nidhamu ya ndoa ni muhimu for the liberation of women, kwa ajili ya kuwakomboa wanawake. Kwa maana ukombozi wa mwanamke hauwezekani mpaka pasiwepo kitu kinachoitwa nini? Ndoa. It's important for us to encourage women to leave their husbands and not live individually with men. Yaani ni wajibu wetu sisi, maanake wanawake ambao wanaopigania haki za wanawake na wako pia wanaume, kuhakikisha kwamba wanawake wanaacha ndoa zao, wanaacha waume zao, wanavunja ndoa, wanakaa wako uhuru. So all of history must be written in terms of oppression of women. Kwa hivyo historia nzima inatakiwa iandikwe upya kwamba mwanamke alidhulumiwa na kwa hivyo anahitaji ukombozi. Taban, katika madai kama tulivyozungumza, hawa wanawake au hawa mafeminist wanadai kwamba mwanamke anatakiwa awe na freedom ya free love and sexual liberation. Haya masuala ya kwamba uolewe ufanye nini, no, means free sex, yani ngono huria kwa maana ya Kiswahili.
Hakuna stigma kwamba kwa nini unatembea hovyo, kwa nini una boyfriend, kwa nini una hivi. Ndio maisha, ndio kawaida. Kwa unatembea na huyu, ukimaliza unatembea na yule, yani hakuna mipaka. Ukitaka kuwa nao 10, 5, it's your problem, you are free, so hakuna tatizo. Ndio vitu watu wana advocate. So complete equality with men, kwamba mwanamke na mwanamume wako sawa. Taban, tumeshazungumza sana kwamba Uislamu unazungumzia fitra, nature, kwamba ukimwangalia mwanamke, ukimwangalia mwanamume wako tofauti. Sote ni binadamu lakini tuko tofauti. Sasa hatutaki kuingia katika details, kila mmoja anaelewa kwamba huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke. Namna unavyofikiria, namna anavyofikiria huyu, namna ya mambo yako, namna ya mambo ya huyu tofauti. So ukiambia to be equal, hii inaitwa injustice, yani hii ndio dhulma. Vitu viwili tofauti unataka viwe sawa, haya ni makosa. Lakini watu wanalazimisha, unaona kabisa watu wasijui, yani unalazimisha vitu ambavyo haviingii akilini, haviwezekani, unalazimisha tu kwa sababu una malengo. Lazima uvunje familia, mwanamke umfanye awe kikaragosi, jamii ziwe ni za watu wa hovyo, hakuna malezi yao. Ukiwa na watu wa sampuli utawatawala rahisi tu, unaelewa? Haya mambo tunatakiwa tufahamu. Yani sijui utamfahamisha mtu namna gani ya kuelewa mwanamke mwanamume wawe equal. Hii vitu viwili mbona vinatofautiana? How can they be equal? Kwa hivyo haki inatuambia mwanamke kulingana na fitra yake, maumbile yake, apewe haki zake. Mwanamme kwa fitra yake apewe haki zake. Huu ndio usawa, na huu usawa tunaona katika kila sehemu. Yani huyu mtu mathalan, niwape mfano mwingine, manake mtu wanawake na mwana lazima tuwe sawa. Hapana, huu ni udanganyifu. Nikupe mfano, wewe una uwezo wa kubeba kilo 50 kwa sababu wewe una kilo kwa mfano 60. Huyu ana kilo 40, anaweza kubeba kilo 30. So unasema tuwe sawa sote tubebe kilo 50. Haiwezekani. Mimi utakuwa unanidhulumu, siwezi. Sina mwili huo wa kubeba kilo 50. Haiwezekani. Kila mmoja anasema usawa ni kila mtu kulingana na uwezo wake apewe haki yake, na sio tuwe sawa, kwa sababu ndani ya maumbile hakuna usawa, bali kuna uadilifu. Kwa hivyo kitu kingine walicholenga watu hawa ni kufuta kile kitu kinachoitwa tunasema hapa kwamba eradication of any difference in social roles based on gender difference. Sababu wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamume, kwa hivyo wewe una majukumu na mwanamume ana majukumu. Sasa hapana, hiyo biashara acheni, hakuna kitu hiyo hapa. Hakuna cha mwanamke awebe majukumu haya, mwanamume awe na majukumu haya. Sote sawa. Majukumu gani hapa? Oh, mimi nikae nalea mtoto, sijui nalea familia, hiyo biashara hakuna. Sote tuko sawa. Ala. Kwa elimination of gender role. Hakuna kwamba mwanamke awe na role fulani, mwanamume awe na role fulani. No, hakuna kitu hiyo. Elimination. Na taban kama tulivyozungumza katika masala ya communism, maswala ya materialism, ukiangalia wanafalsafa kama vile Engels wanaandika wazi, anasema anazungumzia kwa mfano Engels about uniform integration of men and women into the labor force and the communal raising of children in order to achieve equality among all people and an end to the domination of one person over another. Ili kuzuia fulani asiwe na asimtawale mwingine, mwanamume asiwe juu ya mwanamume, Kwa tunahitaji mwanamume na mwanamke, hakuna kitu kinachoitwa marriage, hakuna familia. Mkikutana mkizaa mtoto mnapeleka serikali italea. Hii ndio communism. Kwa hivyo lengo la kuvunja kabisa dini, kuvunja familia. Sasa haya ndiyo madai, na ukiangalia ni mikakati hatari dhidi ya ubinadamu, dhidi ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu, dhidi ya dini. Naelewa. Leo ukiangalia wazungu walivyodhulumiwa, na hili jambo tunatakiwa tulijue, waathirika, wahanga wakubwa wa mambo haya hivi sasa duniani ni wazungu. Mtu asikia anasema oh, wazungu wanatutawala, sijui wazungu wanafanya nini. Wazungu wenyewe wametawaliwa, maskini ya Mungu, hakuna wahanga duniani kama wazungu hivi sasa. Wameharibikiwa, yaani wameharibu utamaduni wao, wameharibu utu wao. Hebu wewe fikiria, tuko katika karne ya 21, watu wanapanga mtaala, syllabus ya kuwafundisha watoto ndani ya nursery school ushoga. Hebu fikiria, ni Uingereza, Marekani, nchi za Ulaya. Hawa watu wamesha surrender, wanaona na yafanywe, potelea mbali. Fikiria hawa watoto wanakuwa ni watu wa sampuli gani? Ni kila aina ya mambo ya uchafu yamesambazwa Ulaya. Tunaambia msituletee uzungu wenu hapa. Wazungu maskini ya Mungu wala hawakuwa hivyo hawa. Ndio kitu tunatakiwa tujue. Hawakuwa hivyo wazungu hawa, mbona walikuwa na Ukristo wao, walikuwa na utamaduni wao wa kidini, walikuwa na maadili. Leo angalia au wanawake, sijui utaita ni wanawake wa sampuli gani? Yaani imekuwa ni uchi uchi tu basi, kama wanyama vile. Nafahamu. Sababu tunakwambia huu ni utamaduni wa kizungu. Ni utamaduni wa hawa wakanadini, hawa Mayahudi, hawa Mazayuni, hawa mataghuti, hawa madajali, hawa watu ambao wanatawala dunia kwa misingi ya kishetani. Sasa watu wajue hawa. Wala tajidanna ashadda an-nas adawatan lilladhina amanu alyahuda, watu ambao ni wakali waovu kwa uadui dhidi ya walioamini, manake dhidi ya Mwenyezi Mungu na imani. Manhum alyahud, Mayahudi. Sasa kwa sababu ya muda, kuna jambo ambalo tunatakiwa akina mama tulifahamu kwamba kwanza, nani adui, hizi fikra zinafanya nini, lakini sisi kama akina mama tuna wajibu gani? Huu mkondo huu ambao ni khatir, ni hatari kama huu, tunapambana nao vipi? Lakini pia ukiangalia statistics zinaonyesha kwamba kadri tunavyozidi kwenda mbele, swala la ndoa linakuwa na shida. Tuna matatizo mengi ya kindoa, ya kifamilia sana tu. Lakini chanzo ni nini? Lazima tujiulize. Akina mama tunafanya nini? Tuna mikakati gani ya kupambana na mambo haya? Sasa kuna mambo ambayo tunabidi tuyatazame kama akina mama, na namna gani ya kuweza kuzifanya ndoa ziwe na nguvu, ziwe thabiti ndani ya jamii. Tuchukue mikakati gani? Ndugu zangu, kitu cha kwanza lazima tufahamu, au mwanamke anatakiwa afahamu kwamba mwanamme, mwanamke, sote tunatakiwa kuelewa kwamba familia ndiyo kiini cha jamii. Familia ikiharibika, jamii imekwisha fanya nini?
Imeharibika. Ndio kiini, ndio msingi. Na jamii ikiharibika, nchi haisimami. Yaani leo ikiwa familia itazalisha watu mashoga, ikazalisha watu ambao ni mafuska, hawa kesho akija akawa rais wa nchi, wewe unatarajia kutakuwa nini? Ukienda kwenye YouTube, Marekani wako wanafanya kampeni ya uchaguzi, si ndio? Aha. Democratics wanawakilishwa na nani? Na yule mama Harris ambaye ni naibu rais wa Marekani sasa hivi. Ndio anapigania kuwa rais katika muhula unaokuja. Katika hutuba zake na maneno yake ya kujigamba na kujiuza na kufanya apate kura ni kuwahakikishia Wamarekani wanawake kwamba wanawake, sikilizeni, umefika wakati nyinyi muwe na uhuru kisheria. Uhuru gani mama rais? Mimi nikiwa rais basi nitapigania ile haki ya abortion. Hiyo ndio nataka, ndio haki, abortion, kutoa mimba, uuaji. Huyu ndio rais. Rais anapigania haki mwanamke awe na uamuzi uhuru wa kutoa mimba kisheria, isiwe ni jambo ambalo maana unajua kutoa mimba ni kuua, ni jinai. Hii sio jinai tena, ni haki. Toa tu. Ala. Kwa familia tunatakiwa tufahamu ya kwamba katika misingi ya kiubinadamu, misingi ya kimaumbile, kuna mwanamume, kuna mwanamke. Mwanamume ana majukumu yake, mwanamke ana majukumu yake. Mwanamume ana, tunasema duties, obligations, ana majukumu, na mwanamke vile vile ni tofauti. Sasa ukiangalia, tunauliza familia ni institution, ni tunasema ni taasisi. Hii taasisi nani aongoze? Swali ndio hilo. Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamun, nyinyi wanaume chukueni uongozi. Wanawake, wanaume wawe viongozi. Unaona? Hili ni swala muhimu sana na linaleta ugomvi. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tujifunze maana ya uongozi. Kwanza, unaposoma uongozi ujue hakuna taasisi yoyote lazima iwe na kiongozi. Kama hakuna kiongozi, mnachotengeneza kinaitwa anarchy, vurugu na vurumai. Taasisi yoyote inapokuwa haina kiongozi, it's anarchy. Yaani mmeanza vurumai, vurugu, hakuna kinachoendelea. Sasa panatakiwa pawepo kiongozi. Kiongozi tunaambiwa mwanamume. Kwa nini amechaguliwa mwanamume kuwa kiongozi? Je, ni fadhila, ni ubora, ni ubwana, ni utawala, ni ufalume? Hapana, ni uongozi jamani. Simple like that. Ni uongozi tu. Kwa nini? Kwa sababu ana vigezo vya kufanya kazi ile ya kuongoza. Mwanamume kimaumbile ana nguvu ambao ni rational, kwamba hapelekeshwi sana na emotions, anapelekeshwa zaidi na fikra, kutafakari, kuangalia, kuchanganua, kuliko kupelekeshwa na emotion.
Mwanamke yuko hivyo, mwanamume hayuko hivyo. Mwanamke anaweza kuwa na huruma, emotions zinampeleka, anaweza kureact mahala akareact vibaya, palikuwa hapatakiwi namna hii. Mwanamume akaja kwa sababu yeye hayuko kule akareact vingine. Sasa huu uamuzi muhimu unahitajika. Hii emotion ina mahala pake na hii rationalism ina mahala pake. Sote tuko ndani ya taasisi moja, vinahitaji vyote vije pamoja, visaidiane, sababu usivuruge. Huyu anahitaji kuwa na maamuzi magumu, wakati mwingine anahitaji kuwa na maamuzi, basi mwachie basi huyu. Wewe wakati mwingine unaweza ukalegea katika maamuzi. Na kisha ndugu zangu, tumeona hata katika masala ya kiidara ya kadhalika, kuna wakati mwingine uongozi sio wa kila mtu, watu wanapishana. Kuna wakati mwingine ukimpa mtu uongozi anaboronga kwa sababu hana zile qualities za kuwa kiongozi. Kuna wakati natakiwa you say no, it's no. Wewe unakuja unaanza, unajua, unaleta emotions, unaleta hapa baba unaharibu. No, kama ni kukata, yes, tunakata. Otherwise tutaharibu kila kitu. Kileta hapa masuala ya huruma si mahala pake hapa. Hapa panatakiwa yes, kata kata. Sasa watu wana kimaumbile tunatofautiana. Kisha kila institution lazima iwe na kiongozi, kila taasisi. Sasa kinachotakiwa ni hivi, mwanamume, wanaume wafundishwe maana ya uongozi. Uongozi sio ubwana, tumeshazungumza. Uongozi ni kuongoza, ni kupeleka ile taasisi yako kwenye mafanikio na kuipeleka vizuri mpaka tufikie malengo. Ndiyo maana ya kuwa kiongozi. Sasa mwanamke sio kwa maana ni mtumwa, hapana. Huyu ni msaidizi, ni mshirika. Taasisi yoyote inayoongozwa kwa misingi ya ubwana huwa inafeli. Watu wenye kusomea management administration tumezungumza, wanafahamu. Tunahitaji mfumo wa kuwashirikisha watu wengine, ushirikishwaji. Usiwaone wenzako kwamba hawana akili, wana akili zao, wana mitazamo yao, wanauelewa. Heshimu, waombe ushauri. Na hata Bwana Mtume alifundishwa hivyo, fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Fahamu? Yani ni mfumo tunafundishwa ndani ya Qur'an. Kiongozi ni yule ambaye fa'fu anhum, anajua kusamehe. Sawa? Na tunasema tumekoseana, tusameheane. Kila mmoja, hakuna aliyokamilika. Ubaki ule uhuruma, upole. Mwenzako amekosea, sometimes unafanya kama hukuona kwamba halikutokea, so you just forget. No, ni kawaida, mwenzangu amekosea, ni kawaida, so what? Wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Aliyekukosea mwombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Ajib, Uislamu ni mtamu jamani, imani hiyo. Ndio tumesema Mwenyezi Mungu tusafishe hizi nyoyo zenye kuweka hasira, zenye kuweka hosda, visasi. Amina ananidharau mie, nitamkomesha ataona. Basi Amina samekukosea, si you just forget about it. Kisha baada ya hapo ndani ya swala zako muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, dada yangu Amina kanikosea na nidharau, maskini mjinga, Mwenyezi Mungu msamehe.
Hey. Kwani ukiyafanya hayo huoni roho yako imetua mzigo? Lakini unakaa unabeba, unataka umuone Amina akome, akomeshwe. Au utakoma wewe, si unabeba mzigo huo. Kadri humuoni anakoma, unafikiri unaonaje? Si unaumia tu. Kisaikolojia wabeba mzigo. Kwa sababu wewe unaitaka akome, hujui kafanya hivyo, huenda maskini ujinga wake. Basi msamehe tu. Na kama unaweza jaribu kumrekebisha kwa njia iliyokuwa nzuri, usibebe mizigo ya sampuli hiyo. Lakini washawiruhum fil amr, watake ushauri masahaba wako namna hii. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa amtambue mwanamume kama kiongozi wa familia yake. Akina mama mpo? Yaani unamtambua mume wangu ndio kiongozi wangu, tena unajivunia. Yaani ukisema practically unatakiwa unamkumbusha, unamwambia mume wangu, we kiongozi wangu. Mimi hapo unavyoniona we ndio kiongozi wangu. Hata ukitaka kumwambia mara 10 kila siku mwambie, mimi hapa nasubiri amri, sitoi amri, sichukui maamuzi bila wewe kuniambia fanya. Jamani, huu unaitwa utumwa? Nauliza, unaitwa utumwa? Hii ndio inaitwa management and leadership. Nendeni mkasome masuala ya management and leadership. Ni institution gani? Ni taasisi gani? CEO amekaa pale, mimi niko chini ya CEO, saa zingine ni manager wa idara fulani, eti najichukulia maamuzi, yeye hajasema. Hii ni idara gani? Tunauliza, which type of management is this one? Mimi kusubiri kwamba tumekaa kikao mpaka nipewe amri na CEO na kuwa mtumwa mie? Huku ndio kufanikisha mikakati ya taasisi. Kwani tumekuwa wangapi? Si kuna mmoja? Mimi naanzaanzaje kujifanya na mimi kama yeye? Si vurugu tunaanza hapa? Na mwingine akaanza hapa, panakalika hapa, hakuna kitakachofanyika hapa, ni vurugu, it's anarchy. Kwa nini nakuja kwenye familia mtu anakuja kukufundisha mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga? Usinitumetume mimi. Wewe kwani Mungu wangu? We mwanamke we unajielewa au zimefyatuka? Unanitumatuma, kwani we Mungu wangu, wewe unaniamrisha kama nani? Kwani mimi we Mungu wangu na Mungu ndo ananiamrisha? Wallahi kauli za ki Khawarij. Khawarij. Ajib gharib. Sasa wewe mwanamke jamani vipi? La. Ndio tunasema tunatakiwa tupambane na mifumo hii inayoharibu familia. Mwanamke unayejielewa, elewa maana ya management, maana ya leadership. This is the leader. Lazima nisimamishe ile leadership. Sikilizeni akina mama, mimi nisimamishe ile leadership. Mme wangu nimsimamishe awe kiongozi ambaye anatuongoza. Ahisi kwamba ana mtu anayemsimamisha. Nani? Mke wangu. Ahisi hivyo. Hii ndio familia. Huyu ndio mwanamke. Mwanamume akitoka anasema nina mke wangu huyu ananisimamisha, anasikia raha kwamba mimi nakwenda huko nina supporter, nina nguzo, mke wangu. Hapa tunakwenda. CEO yuko pale anasema no, there is a manager there. That's a manager. Piga ua, yule yuko pamoja na mimi, ananisapoti kwa njia yoyote. Tuko hivi. Ah, yes. Kuna confidence. Institution, taasisi inakwenda. Lakini CEO yuko pale, manager amekaa yuko anazungumza, yule CEO haelewi, hamnazo akili, hamna.
Yeye anafikiria na anafikiria. Utakuwa unazungumza na wafanyakazi wengine. Sasa wewe si mchawi, mchawi. Unavuruga kila kitu ndani ya system. Unaweka sumu. Unawawekea sumu wafanyakazi wenzako kuliko kujua tunaye kiongozi, tumpe support, atuendeshe twende kama jumuiya au kama taasisi. Huko unaweka sumu, uko unamaliza kule, huko unaweka sumu dhidi ya kiongozi. Tutakwenda hatuendi, vurugu. Mama ndani ya nyumba, hakikisha mumeo anaelewa na mke ndani ya nyumba ambaye ni waziri wake, anakutegemea. Akija anajua yes, na mtu ananisapoti kwa fikra, kwa akitoka kule anajua yes, na mtu ambaye atakayeniliwaza yuko pamoja na mimi kimtazamo, kifikra, kihisia, emotionally there is someone there to support me. Watoto mnazaa, ni wangapi wakina mama kama nyinyi mmevunja nyumba kwa kuweka uchawi wa kufarakanisha baina ya baba na watoto? Uchawi. Mama iko anawapika watoto wake, yule baba yenu msimsikilize. We mama we, watoto wasimsikilize babao. Huyu baba yenu huyu mnoko sana, sijui ile neno kama mnalielewa, mnoko, yaani kazidi ukali. Akipigwa saa zingine akikaripiwa mtoto, hatusemi kupiga, au amekaripiwa, ameambiwa mtoto baba yenu amezidi, huko unamwambia mwanao huyo, yaani unamwambia baba yako hafai, unamwambia mtoto baba yako hafai. We mama unamfundisha namna hii. Baba ametoka amesema jamani, 1 2 3 ifanyike. Mama anakuja anamwambia, nani kakwambia ufanye hivi? Baba kaniambia. Hebu njoo, nenda kafanye kitu fulani. Hapo sasa hebu niambie. Hebu niambie hapa kuna kitu gani kinachoendelea hapa? Huu si uchawi ndani ya familia? Mama huko na yakoroga, unaharibu kila kitu ndani ya familia. Unatakiwa umfundishe mtoto amheshimu babake, ampende babake, amsikilize babake. Baba akitoa amri, anambia sikiliza amri ya baba. Baba ni baba namna hii. So, tumeona familia nyingi zimevunjika, mwisho watu wanashindana, unasikia mama amechukua watoto ameondoka, yuko anapambana na mume wake, anavunja ile alaka baina ya baba na watoto wake. Kuna kina mama saa zingine, ndio ile tulikuwa tunazungumza hapa, baba akichukua saa zingine hatua dhidi ya mtoto kuliko kusupport ile decision ya baba, au akikaa wa discuss pamoja, yeye atamsikiliza ni mwanaye kwanza. Unavunja nyumba, unavunja heshima ya baba, unafahamu. So swala hili la mwanamke kuwa ni nguzo ambayo inamsimamisha mwanamume ni moja katika njia za kuweza kusimamisha, na tunahitaji tusimamishe familia. Tunahitaji kama akina mama kuelewa maana ya uongozi. Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunajenga uongozi. Haiwezekani uongozi ukasimama bila msaada wa wale wanaoongozwa. Uongozi ni hawa ndio wenye kuusimamisha. Nafahamu. Hawa wanaoongozwa ndio wanaosimamisha ule uongozi. Ukianza kuleta uasi, unajua kwamba tunaleta vurugu na hakuna kitakachosimama. Kwa maana we hutofanikiwa na wala hatofanikiwa huyu, mtavunja ile familia, watapata hasara watoto. Na haya ndio ambao tunayaona yanatokea ndani ya jamii na matokeo yake ni mabaya sana. Kwa hiyo Katika mikakati yetu kama kina mama tunatakiwa tuwe makini sana, tubadilike, tuwafunze watoto wetu mbinu za kuweza kujenga na kusimika uongozi ndani ya familia zetu, na tunatakiwa tuwe na utaratibu mzuri pindi mabinti mabanati zetu wanapokwenda kuolewa, wafundwe. Huu utaratibu unavunjika, ni kitu kibaya sana. Binti anakwenda kuolewa hajafundwa, hajakaa na watu wenye khibra, experience. Akina mama wanatakiwa wawe akina mama wenye experience of life, wenye experience ya dini, wenye ujuzi na takwa, wakae wampe nasaha binti namna gani ya kuishi na mumewe, namna gani ya kujenga ile authority ndani ya familia. Ile authority ni authority ya Mwenyezi Mungu, arrijalu qawamun. Na unapomheshimu mwanamume akaweza kufanya kazi yake vizuri, ile familia inasimama. Baba aongoze familia, ile familia iwe ni familia inaongozwa na mfumo wa Allahocracy, serikali ya Mwenyezi Mungu ndogo, kiini pale. Baba ukimwangalia anawapelekesha kwa kutumia, sio kuwapelekesha, anawaongoza kwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasimama, hadithi, watoto wanajifunza, swala, kila kitu. Uislamu unasimamishwa ndani ya familia. Baba amesimamia, mama na support. Tunasimamisha familia kama hii, ambapo baadaye itakuja kusimamisha viongozi, watu watukufu ambao wataleta mabadiliko bila shaka ndani ya jamii na kupambana na matawuti kama hawa wenye kutaka kuiharibu dunia. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, na tunaona bila shaka kwamba familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaye Bibi Zainab salamullahi alaiha, mwanamke huyu shujaa aliyelelewa ndani ya familia ya tauhid, ndani ya familia hii yenye mfumo wa Allahocracy. Mwanamke huyu, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, ndio mwanamke huyu anasimama katika safari yake bila shaka kuhakikisha kwamba anavunja ile mihimili ya utaghuti. Mama hakukubali kunyamazishwa, mama hakukubali dhulma, mama hakukubali kusarenda. Anasimama dhidi ya mataghuti hawa. Katika hadhara ya Ubaidullah bin Ziyad, gavana wa Al-Kufa, mama huyu ni shujaa, ni shupavu, anasimama dhidi ya taghuti huyu. Mpaka mama huyu pamoja na madhila na tabu na misiba na majonzi wanaingia ndani ya mji wa Damascus katika hadhara ya huyu maluuni Yazid bin Muawiya. Ndugu zangu, kwa kweli ni madhila yaliyokuwaje kwa familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake hawa wanaingia, watu wamepangana mabarabarani kuja kuwatazama. Unaweza kufikiria ni hali iliyokuwaje. Si kwamba wamefunikwa, hapana, wako hivi tu, kila wanaume na nane, watu wote wanakuja kutazama. Wengine wameshaambiwa zile propaganda kwamba hawa ni waasi dhidi ya khalifa wa Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu amempa ushindi, amewaua. Hawa ndio wanawake wa nyumba ile, waasi, wanatupiwa mchanga, wanatupiwa mawe, tupia takataka. Baba, msafara huu unaongozwa na nani? Bibi Zainab, binti ya nani? Binti ya Fatima. Fatima binti man? Binti Rasulillah. La ilaha illa. Ndio Uislamu umekuwa hivi miaka 50 baada ya Bwana Mtume. Bwana Mtume ndivyo anafanyiwa hivi. Mwanamke huyu, hebu fikiria ile hali wanaingizwa ndani ya hadhara ya huyu Yazid, amekaa pamepambwa, watu watukufu wamealikwa kuja kushuhudia ushindi wa khalifa. Baba, ushindi dhidi ya nani? Basi kichwa cha Imamu al-Hussein mjukuu wa Bwana Mtume kiko mbele yake namna hii. Anachukua kifimbo, yuko anapiga piga kwenye midomo yake. Sahaba mmoja alikuwepo pale, anamwambia ondosha kifimbo hicho, ni mara ngapi nimeona midomo ya Bwana Mtume ikibusu midomo hiyo. La ilaha illallah. Fikiria Bwana Mtume ayaone haya, Bibi Fatima ayaona haya. Ndio Dibil al-Khuzai, mmoja katika washairi wakubwa wa Ahli al-Bait zama za Imam Ali Ridha, katika mashairi yake anasema afatimu law khilti al-Husaina mujaddala. E Bibi Fatima, we laiti ungelifikiria ukamuona mwanao Imamu al-Hussein amegaragara ndani ya uwanja ule wa Karbala, wamemwacha, wamempora nguo zake. Ndugu zangu, watu wamemfanyia Bwana Mtume kila aina ya uovu. Hebu fikiria walipokuwa wanampora Imamu al-Hussein nguo zake, yuko maluuni mmoja alifika akaona pete ya Imamu al-Hussein. Sikilizeni ndugu zangu, imeganda kwenye mkono, kaivuta haitoki, anamkata kidole ili achukue pete. Mwili wa nani huu wanafanyiwa Ahlul Bait? Bwana Mtume huyu. Kata kidole, anatoa pete. Anaporwa nani? Imamu al-Hussein, mjukuu wa Bwana Mtume. Ha? Si sahaba huyu. Lakini salu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama huyu anasimama mbele ya maluuni huyu Yazid, anamwambia we Yazidi, we amina al-adli ya ibn Tulaqa. Anamwita hivi hivi, wewe huu ni uadilifu au ni sawa kwako wewe? Wewe mtoto wa wale watumwa walioachwa huru, baba yako, babu yako Abu Sufyan, baba yako Muawiya, hawa wote waliachwa huru, walikuwa chini ya amri ya Bwana Mtume awaue au awaache huru, akaacheni huru nyinyi. Abnau tulaka, wewe wanawake wako wamestiriwa kule, Alu Rasulillah wanatembezwa hivi kama watumwa hivi, wewe ni sawasawa hii? Ndio mshairi anasema banatu Ziyadi fil qusuri masuna, banati wa yule Ubaidullah bin Ziyad wako ndani ya makasri wamelindwa. Wa alu Rasulillah munhatikati, naangalia kizazi cha Bwana Mtume wanatembezwa, wako nje, watu wanawatazama. Dini gani, hali gani hii Waislamu ilikuwa imewafika watu wa nyumba Bwana Mtume? Anasema wa alu Ziyadi fil husuni mania wa alu Rasulillah fil falawat. Ni hali iliyoje inaumiza hii kwa kila muumini, kwamba hawa watu waovu hawa wanawake wa familia ya Ziyad wamehifadhiwa ndani ya ngome, huwezi ukawafikia. Leo wanawake wa nyumba ya Bwana Mtume wanatembezwa ndani ya jangwa namna hii kweli? Mji mmoja kutoka mji mwingine, watu wanajishuhudia hivyo, wanaangalia hivi. Mtu unajifikiria mama yako, dada yako, mkeo anapelekwa namna hii, watu wako wanakaa wanaangalia from one city to another. Hii ni hali iliyoje! Anafanyiwa basi nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabi yanqalibun. Leo ni siku ya Ijumaa, amesema tumalize mapema inshallah. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunarejea kukumbushana kwamba hizi majalis ndugu zangu ni majalis zimeasisiwa na Bibi Zainab salamullahi alaiha. Na wale wenye kusema masalafi, sisi ni masalafi kuna nani salafi kama Bibi Zainab? Ni sahabia. Ni nani salafi kama Imamu Ali Zainul Abidin? Ndugu zangu, huyu ni minatabiina, mtoto wa Imamu al-Hussein.
Amemuona baba yake, ameishi na anti yake Bibi Zainab salamullahi alaihima. Nani salafi zaidi ya hawa wa kutufundisha dini yetu sisi? Alhamdulillah kwamba sisi tunaufuata ule Uislamu wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio waliotusimikia majalis kama hizi za kumkumbuka Imamu Hussein salamu. Ni neema iliyoje, sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ni watukumbusha kwamba mahala hapa ni mahala pa baraka, wapo malaika. Tumombe Mwenyezi Mungu na wao inshallah watuitikie amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bil wahdaniyatil kubra wal muhammadiyatil bayda'i wal alawiyatil ulya wa bi jami' ma ihtajajta bihi ala ibadik wa bil ismi alladhi hajabtahu an khalqika falam yakhruj minka illa ilayka. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad waj'al ya Rabbi li umurina faraja wa makhraja warzuqna min haythu nahtasib wa min haythu la nahtasib innaka tarzuqu man tashau bighairi hisab. Ya Rabbi, tunawakumbuka hawa ni waja wako wema, na sisi ya Rabbi unazitazama nafsi zetu. Mwenyezi Mungu tutakase na kila aibu ya kinafsi, ya kiroho ya Rabbi, na sisi tujaribu kunukia kama walivyotakasika hawa tunaowakumbuka ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tuzidishie ilmu, tuzidishie uchamungu. Mwenyezi Mungu tuzidishie busara. Mwenyezi Mungu tupe nguvu ya kujenga familia zetu na kuzienzi, tulee kizazi cha watoto waliokuwa bora na wema ya Rabbal Alamin, watakaosimama wakifuata mwenendo wa Imamu Hussein na Bibi Zainab salamullahi alaihima. Mwenyezi Mungu, sote hapa tuna magonjwa, tuna matatizo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kama vile ulivyomuondoshea magonjwa nabii wako Nabii Ayub alayhi salam, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu, yametufika yametusibu magonjwa. Mwenyezi Mungu tuondolee magonjwa yetu ya Rabbi, birahmatika ya arhamar rahimin. Utupe nguvu ya kukuabudu ya Allah na kukutumikia ya Rabbal alamin. Mwenyezi Mungu, tuna shida mbalimbali. Mwenyezi Mungu tuondolee shida zetu ya Allah. Mwenyezi Mungu tuondolee ufukara, tuondolee kila aina ya dhiki ya Allah. Mwenyezi Mungu tupe nguvu na mioyo ya kushikamana na kupendana na kushirikiana ili tuweze kusonga mbele. Utuondolee ule ubinafsi ya Rabbi, birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki warehemu na uwasamehe madhambi yao birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zetu waliokuwepo Falastini ya Rabbi, shida na tabu ya Rabbi unaziona, mauaji ya kimbari. Mwenyezi Mungu, sasa ni zaidi ya miezi 10 ya Allah, wape nusra na hawa watu waovu Mwenyezi Mungu waangamize. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Ni wewe ndio ulomwangamiza Firaun, basi na hawa wafuatishe waangamize. Bila shaka hawa ni waovu, ni watu wabaya, Mwenyezi Mungu waangamize. Biquwwatika wa qudratika ya dhal quwwati almatin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ali al-athhar walhamdulillahi rabbil alamin.